Siku ya leo tunayo furaha kubwa sana katika taasisi ya mifupa na magonjwa ya mfumo wa fahamu kuwaletea taarifa ya uwepo wa utaratibu maalum wa kufundisha wataalamu wetu hasa wale wanaohusika na upasuaji wa mgongo, wakijaribu kukidhi afua muhimu ya matibabu ya maumivu ya mgongo ya sugu. Na pamoja nasi tuna wataalamu waliokuja kutoka nchi mbalimbali duniani, lakini wengineo ambao ni wengi zaidi wametoka katika nchi ya Marekani. Profesa Roger Härtl mmemwona mara nyingi, yeye ndio aliyekuwa kinara wa kuanzisha utaratibu huu ambao umetuzalishia wataalamu wanaofanya upasuaji wa aina mbalimbali katika mfumo wa fahamu kuanzia kwenye ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu ya pembeni ya mwili, lakini zaidi sana afua muhimu inayokidhi mahitaji ya tiba ya maumivu sugu ya mgongo. Ni Profesa Härtl huyu ambaye vile vile amesaidia wataalamu wetu kuweza kutumia njia nafuu zaidi kwa kutumia matundu kukidhi hiyo shida, lakini vile vile kuboresha pingili ambazo zimevunjika vunjika kwa kuweka ile cement kama tulivyozungumza kile kipindi cha nyuma, na vile vile kuondoa vimbe mbalimbali ambazo zinapatikana kwa kutumia akili unde, pamoja na kuchukua vipande vinavyoweza kupelekwa kwenye maabara kwa ajili ya uchunguzi, na vile vile kutumia njia hiyo hiyo inayoongozwa na mtambo wenye akili unde wa kuwasaidia wataalamu wetu kuweza kutibu hasa katika upasuaji wa hizo sehemu ambazo zinakuwa zimepata matatizo. Lakini safari hii tunasonga hatua ya mbele zaidi kwa sababu Profesa Härtl pamoja na wageni waliokuja wamekuja na mtizamo mkubwa zaidi wa wataalamu wengi ambao wana ujuzi aina mbalimbali ya kusaidia kupunguza hayo matatizo. Kwa mfano kuna Dr. Anand, yeye anatokea Los Angeles kule Marekani, ni mtaalamu anajulikana duniani. Ana asili ya kutoka bara la Asia katika nchi ya India, lakini amesoma Uingereza, amesoma Marekani, amesoma kwao India na ni mtaalamu anajulikana. Huyu yuko nasi katika taasisi yetu akifanya kazi pamoja na wataalamu, akiwafundisha njia bora zaidi na ambazo zinaleta madhara madogo baada ya upasuaji, yani kwa lugha nyingine madhara ya kumfanya mgonjwa akakaa hospitalini muda mrefu, kwa kufanya kwenda pale ambapo penye shida na kuirekebisha na kusaidia mgonjwa kupata tiba ya matatizo aliyokuwa nayo.
Very much for hosting us. My name is Roger Härtl. I'm a neurosurgeon in New York. I'm one of the co-directors of OxSpine at New York Presbyterian Hospital in New York City in the United States of America. I'm very proud to be here today after working with my colleagues and partners and friends at MOI for more than 15 years now. We started with Dr. Shabani and Dr. Mpoki now. They both came to visit us in New York last year, which was brilliant to introduce them to something that we have been working on in New York for many years, namely a comprehensive spine center focusing on cervical, thoracic, lumbar pathologies that affect so many patients all over the world, but especially in East Africa. And the best way to take care of those patients is with a comprehensive approach, and that means that we work not only with surgeons, but we also work with non-operative doctors, physical therapy, rehabilitation specialists, pain management, psychologists sometimes. In New York, we have developed a center where we bring all those specialties together, and we see, believe it or not, we see more than 60,000 patients a year with spine problems who come to us to seek help. And after working together now for more than 15 years with my friends at MOI, we thought that it would be a very good idea to start sharing our experiences and start helping you establish a similar program here at MOI, because you have a perfect situation with most of the specialties required for this type of work. You have the support of the government, support of the leadership at MOI, and you have the talent of fantastic physicians and specialists who can bring their expertise together to create a comprehensive spine center here in Tanzania. And I think that we're up for a good start.
We had a conference over the last 3 days where we brought together international leaders in spine care. We had Dr. Neil Anand here, who's one of the top spine surgeons in the world, who came to Tanzania to teach and to learn about what you do here in Tanzania. We have Dr. Gendelberg, and we have many other specialists who came to Tanzania to help you develop the concept of a comprehensive spine center. I'm very proud that we also have the support of the North American Spine Society, which is the largest society of spine doctors, operative and non-operative, in the whole world. And they have taken this on as a challenge and as an opportunity to spread the knowledge about spine care beyond the United States and beyond North America to Africa and to East Africa. So I'm very happy that they decided to support this program.
Kwa jina naitwa Hamis Shaban, daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu hapa Taasisi ya Mifupa Muhimbili MOI. Tunashukuru sana serikali kwa ujumla, tunamshukuru pia mkurugenzi wetu Mheshimiwa Balozi Dr. Mpoki kwa kukubali na kuendelea na uhusiano mzuri na taasisi ya Weill Cornell ya Marekani New York, ambao wameweza kutusaidia kwa muda mrefu sana kuboresha huduma za upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Katika kozi hii kitu ambacho maalum ambacho tumejifunza ni jinsi ya tulishaanza tangu mwanzo miaka ya nyuma kupasua mgongo, tukaja tukajifunza upasuaji wa kutumia njia za matundu na kutumia akili unde. Sasa hivi tunakuja kufanya matibabu ya uti wa mgongo bila kufanya upasuaji, na hii nafikiri tuitofautishe na wale ambao wanafanyiwa mazoezi tiba ya viungo. Hatujaja kufundishwa mazoezi tiba ya viungo, tumekuja kufundishwa kufanya matibabu bila kufanya upasuaji. Ni matibabu ambayo ni mapya kabisa duniani, na sisi hapa kwenye hii kanda yetu ya Afrika, sisi ni nchi ya kwanza ambayo tutakuwa champion, na tutakapofuzu sisi ndio tutakuwa kitengo maalum cha kufundisha wenzetu wote wanaotuzunguka hapa Afrika. Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa sana ambayo tunashukuru serikali.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.